Leo kumekuwa na majibizano au mabishano katika mwili wa Kristo kuhusiana na matumizi ya jina la Mungu, jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanasema sio lazima kutumia jina la Yesu Kristo katika maombi. Wengine wanasema lazima utumie jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ila wengine wanasema utumie jina la Mungu Baba. Lakini hebu tuangalie msimamo wa neno la Mungu unasema nini kwa habari ya matumizi ya jina la Mungu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6, neno linasema mimi ni Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu nisiyebadilika. Waebrania 7:24 na maandiko mengine, ni Mungu ambaye ni jana, leo, kesho na hata milele. Kuna namna ambaye alijitambulisha Mungu kwa watumishi wake kwenye Agano la Kale, kwenye Kutoka 3 mstari wa 13 hadi 15, alisema waambie wana wa Israeli kwamba mimi ni Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jina langu naitwa Niko ambaye niko. Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Pia alijitambulisha kwa jina la Yahweh au Jehova. Alijitambulisha kwa wanadamu ili waweze kujua yeye ni nani kwao. Na jina limebeba maana. Jina la Mungu limebeba maana. Ametabiri Nabii Isaya kwenye Isaya sura ya 7 mstari wa 14 kwamba atazaliwa mkombozi ambaye jina lake ataitwa ni Yesu. Katika lugha ya Kiebrania wameandika jina lake ataitwa Yeshua au mkombozi, ni Mungu mkombozi. Tunaona matumizi ya jina Yeshua kutoka kwenye Kiebrania yamekuja yamebadilishwa katika lugha nyingi ikiwemo Kiingereza. Yeshua maana yake ni kwa Kiingereza ni Joshua au wamekuja kusema ni Yesu, Jesus. Lakini ni jina lipi ambalo ni sahihi? Kwa sababu Agano la Kale pia kulingana na matukio tofauti tofauti yalikuwa yakijitokeza, Mungu akiwatendea, akidhihirika kwa wanadamu. Kuna wakati walimuita Jehova Jire kwa sababu Mungu aliwashindia, akawa ni bendera ya ushindi. Kuna wakati walimuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji, kwa sababu kuna watu waliponywa. Adonai, Ebeneza na majina kama hayo yalikuwa yanatokana na kile ambacho Mungu alichowatendea na kudhihirika kwenye maisha yao. Sasa wengi wanasema ni jina gani ambalo unapaswa kulitumia kuomba katika hilo? Yesu Kristo alipokuwa katika damu na nyama kwenye incarnation, tunaona akiwa na wanafunzi wake kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 13 aliwaambia wazi kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yohana 14:13. Lakini pia Yohana 16:15 mstari wa 16 anasema pia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba, lolote mnaloomba Baba kwa jina langu awapeni. Lolote mnalomwomba Baba kwa jina langu, Yesu Kristo anasema mwenyewe. Pia Yohana 16 mstari wa 23 na 24 anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Yesu Kristo mwenyewe akiwa ni Mungu aliyevaa mwili, akiwa duniani kwenye mwili, alisema lolote mtakaloliomba, mtakaomwomba Baba, kwa jina langu, basi atawapa, kwa kuwa tumemwomba kwa jina langu. Biblia inatuweka wazi kwamba Yesu Kristo ndiyo kiunganishi chetu sisi. Yaani amekuwa ni Mungu Mwana au Yesu Kristo Emmanuel, kwa sababu ni Mungu ambaye ni neno, ambaye ni Roho, aliuvaa mwili wa kibinadamu. Yohana sura ya 1 mstari wa 14 akafanyika Emmanuel, Mungu Mwana. Lakini concept ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya mpango kamilifu wa ukombozi wa kurejesha mahusiano kati ya Mungu na wanadamu uliopotea. Mungu ambaye ni Roho aliuvaa mwili, yeye ambaye ni neno, Aliuvaa mwili akafanyika kuwa ni mwili Emmanuel, akaishi na wanadamu, ndio ikawa ni Mungu Mwana, ndio tukapata jina la Emmanuel, tukapata jina la Yesu Kristo, Yeshua ambaye ni mkombozi. Lakini amekuwa ni Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu mara baada ya Yesu Kristo kuvua ule mwili wa kibinadamu na kuvaa ule mwili wa utukufu na kupaa, ilibidi ahadi ya Baba ambaye ni Roho yule wa Mungu aliyeuvaa mwili aje tena aweze kutabanako, aweze kufanya makao pamoja na watu wake na wanadamu. Mpango wa Mungu tokea awali ambaye ni Roho ni kufanya makao pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuwa ni Mungu aliyevaa mwili, amefanyika kuwa kama ni pattern, kama ni njia. Biblia inasema yeye ni muombezi wetu, anatuombea, yeye ni intercessor. Warumi sura ya 8 mstari wa 34, waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 sura ya 2 mstari wa kwanza, Waibrania 7:25 inamzungumzia Yesu Kristo, yeye ni muombezi, ni mediator, yeye yupo katikati. Kupitia ile tendo la kidhabihu, ile kazi kamilifu ya msalaba ya kidhabihu aliyofanya katika yeye Yesu Kristo, yani Mungu aliyevaa mwili, ndio tunapata access ya kumkaribia Baba. Wote ni kitu kimoja, tofauti yake kwamba ni Roho, Mungu wetu ni Roho. Alipovaa mwili akafanya kuwa ni Yesu Kristo Mungu Mwana, na alipopaa amerudi kama Roho wa Kristo ambaye anafanya makao pamoja na muamini. Kwa hiyo ile kazi kamilifu ya kidhabihu ambayo ilimpa Yesu Kristo mamlaka na uweza, kwa sababu alijidhabihu akautoa uhai wake na kuutoa yeye mwenyewe, ndio imempa access ya jina lake. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9 mpaka 11, anasema yeye alikuwa sawa na Mungu akajifanya kuwa ni mwanadamu wa kawaida, jina lake likapewa mamlaka juu ya majina yote. Katika hilo jina kila goti itapigwa, katika hilo jina kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Mwokozi, yeye ni Mkombozi, yeye ni Bwana. Kwa hiyo tukisema habari ya jina la Yesu Kristo tunazungumzia ni ile mamlaka iliyoko ndani ya hilo jina, ni ule uweza ulioko ndani ya hilo jina. Tukirudi katika kanisa la awali, Waefeso 2:18 anasema katika Kristo Yesu sote tumepewa access ya kumkaribia Baba, tumepata njia ya kumkaribia Baba. Na Yesu Kristo mwenyewe kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yeye ndiyo njia. Katika jina lake ametoa agizo, ndiyo kutakuwa na nguvu ya ukombozi, kutakuwa na nguvu ya masamaha na nguvu ya ondoleo la dhambi. Katika kanisa la awali tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16, 13 mpaka 16, wako wale wana ambao walikuwa wanatoa mapepo, wanasema tunakukemea enyi mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini yale mapepo akawaambia kwamba Paulo tunamjua na wewe Yesu unayemtaja tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa hiyo walikuwa wanakemea mapepo, roho chafu, wanalitumia jina la nani? La Yesu Kristo. Tunaona kwa kuwa tu hawakumfahamu huyo Yesu Kristo, walikuwa wanamtaja kwa mazoea, yale mapepo yalirukia yakawachania nguo na akawakimbiza. Na pia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 18 tunamwona Paulo mwenyewe anamkemea yule binti ambaye alikuwa ni kijakazi ambaye alikuwa na roho ya utambuzi akitumiwa na watu kwa ajili ya kutabiria watu. Alimkemea, alimwambia ninakukemea katika jina la Yeshua Hamashiach, jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo limetumika pia. Yesu mwenyewe ametoa maagizo kwenye Mathayo 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20, akasema nimewapa mamlaka ya kufunga lolote hapa duniani na kufungua, kufunga na kufungua, na mbinguni pia watafunga na kufungua. Anasema lolote mtakalokubaliana kuanzia wawili wenu, mtakapokubaliana lolote lile hapa duniani kwa jina langu, basi Baba yangu atawafanyia. Kwa hiyo kwa nini ni jina la Yesu Kristo? Kwa sababu limepewa ile mandate, ile mamlaka, ule uweza kwa ajili ya ile kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo alifanya. Marko sura ya 9 mstari wa 38 mpaka 39 tunaona wanafunzi wa Yesu Kristo walimuona mtu anatumia jina la Yesu Kristo kukemea roho chafu. Wakaja kwa Yesu wakamwambia kwamba tumemwona mtu anatumia jina lako kukemea mapepo na kuyaondoa. Yesu Kristo akamwambia, kwa kuwa tu mmemwona anatumia jina langu, mwacheni. Hakuna anayetumia jina langu ambaye atakuwa kinyume na mimi.
Kwa hiyo huu tata na yaya majadiliano, kwa nini tunatumia jina gani la Mungu Baba, Mungu Mwana, tunatumia yote matatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jina gani hasa la kulitumia, na ni lazima kutumia jina la Yesu Kristo? Mimi kwa mtazamo nilionao ni lazima tutumie jina la Yesu Kristo kwa sababu ndio linatutofautisha na majina ya miungu mingine. Hata Daudi alipomjia Goliath, Biblia inasema Goliath na wale Wafilisti waliwapia jeshi la Israeli kwa jina la miungu yao, waliwalaani na wakatamkia laana kwa jina la miungu yao. Lakini Daudi alipokuja alitambua Mungu wake ni nani, akasema mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Kwa hiyo chochote unachokikabili ambacho kinatokana na ufalme wa giza, lazima ukijie kwa jina la yule Mungu unayemtumikia. Sisi tunamtumikia Yesu Kristo, ndiye Mungu aliye hai, ndiye mkombozi na ndiye mwokozi wetu. Kwa lolote lile ambalo tunaloliongea, tunalolisema, tunaloliomba, lazima tuombe katika jina lake kama maelekezo aliyotoa. Katika utofauti wa muda mbalimbali tunaona Yesu Kristo amejitambulisha katika majina mengi. Yohana 6:35 amesema yeye ni mkate wa uzima. Isaya 59:20 anasema yeye ni mkombozi, ni Redeemer. Kuna waraka kwanza wa Petro 2 sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 8 amesema yeye ni jiwe lililo hai, a living stone. Amekuwa ametambulishwa na Isaya pia kwenye Isaya 9:6 amesema yeye ni a wonderful counselor, ni mighty God, everlasting Father, ni baba wa milele, ni mfalme wa amani. Kuna Isaya 9:6. Pia kuna Mathayo 27 mstari wa 37 amesema yeye alitambulishwa kama ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo majina yamekuwa ni mengi. Amekuwa ni mwana kondoo wa Mungu kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Yohana alipomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Hayo yote ni majina mengi. Lakini pia Yohana, mtume Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13 amesema yeye ni Alfa na Omega. Pia kwenye Mathayo sura ya kwanza 23 ametambulishwa kama ni Emmanuel. Kwa hiyo yote hayo ni majina kulingana na matukio au na maana halisi iliyoko nyuma ya hayo majina. Lakini jina lake katika lugha ya Kiebrania anaitwa Yeshua Hamashiach. Yeshua kwamba ni Mungu mkombozi. Hiyo Hamashiach ni Christ, ni Christos, ni mpako wa mafuta. Kwa hiyo ni Mungu mkombozi aliyekuwa ni mpako wa mafuta. Ndiyo jina ambalo tunalitumia kwa ajili ya wokovu. Na kuna wakati kuna Kutoka sura ya 4 nadhani kuanzia mstari wa 12 kule na kuendelea, wanafunzi walipokuwa wanahubiri injili ya Yesu Kristo, walikuwa wanahubiri kwa jina la Yesu Kristo, na wazee wa baraza na Mafarisayo na Masadukayo na watu wengine waliinuka wakasema, msihubiri wala msifundishe kwa hilo jina. Kwa nini walikataa hilo jina? Ni kwa sababu iko siri ndani ya hilo jina. Hilo jina limebeba mamlaka, limebeba nguvu, limebeba uweza na limebeba maana kamili ya ukombozi. Lipo jina moja tu, wako majina ya miungu mingi, lakini tunaye Mungu mmoja na jina lake anaitwa Yesu Kristo, Yeshua Hamashiach, au unaweza kusema Yahweh. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe.